Amwachie mwanangu kama yuko hai. Kama hayuko hai, aniletee nimzike mwenyewe. Aniletee mwanangu nizike mwenyewe. Wasije wakaenda kumtupa baharini. Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kakusaidia ukapata hata kadoti kakanga. Leo wenzi wanakuja kukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako. Walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie. Kama polisi wanajua, hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana. Ina maana wanaumiza watu kama wanaumiza manyati ya polini au matembo ya polini kabisa. Inasikitisha sana. Kwa nchi ya Tanzania, Nyerere hakutulea vile. Hakutulea vile hata siku moja. Huyu mtoto nikikwambia siri yake toka alipozaliwa, alikuwa mtoto wa pekee kabisa. Kwanza yeye alipenda kwenda kusomea mambo ya uchungaji na urubani wa ndege. Lakini sisi wazazi tukawa uwezo hatuna kwenda urubani wa ndege. Alipenda sana urubani wa ndege. Zile gharama za kulipa alipomaliza form 6. Unaona, ni mtu mwenye upendo vibaya mno. Hata kama hajakujua atakusalimia vizuri kwa kuelewana, kwa upendo wa hali ya juu. Katika maisha yake toka alipokuwa mdogo kabisa kabisa alikuwa hata kuongea hajui. Akifika hapa atawasalimia, yeye ni kucheka tu, kuongea na wenzie, kuingia ndani vitabu moja kwa moja.
Kwa sasa sisi actually tunamwomba Mungu kwa kiasi kikubwa. Hatuna tegemeo lingine zaidi ya kumwomba Mungu. Yeah, sisi kimbilio letu ni Mungu tu. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, hatuna namna nyingine. Hatuwezi kujua kwa sababu hawatuambii chochote. Kwa hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua, hawatuambii chochote. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, kama wanamwachia wamwachie. Damu nyingi zilimwagika, unajua pale ndani. Nyingi sana. Nafikiri mliweza kuona jana. Kwa hiyo hivyo, kama wanamwachia akiwa hai tutashukuru. Lakini kama watakuwa wamefanya kitu tofauti, basi watupe mtu wetu, tuendelee na mambo mengine. Hivyo tu. Mimi namuomba Mama Samia aongee neno. Namuomba Mama Samia aongee neno. Hivyo tu.